Na mtazamaji, katika hali isiyotarajiwa na viongozi wengi waliokuwa wabunge wa viti maalum kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na baadaye kusaliti Chadema na kukimbilia CCM chake Samia Suluhu, sasa wameangushwa vibaya kwenye kura za maoni za Chama cha Mapinduzi cha CCM. Mtazamaji, kabla nikuelezeni kina nani hawa, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe chini ya video hii. Katika matokeo ambayo yamewashangaza wafuatiliaji wengi wa masuala ya kisiasa nchini, wabunge wawili wa zamani waliokuwa na viti maalum chini ya chama cha upinzani cha Chadema wameangushwa vibaya katika mchakato wa uteuzi wa chama tawala walichohamia cha CCM. Esther Bulaya na Esther Matiko ambao wote walihamia Chama cha Mapinduzi CCM kwa matumaini ya kuendeleza maisha yao ya kisiasa wamepata hasara kubwa. Wameshindwa kuupata uungwaji mkono wa kutosha katika kura za mchujo za vyama hivi karibuni. Matokeo ya majimbo yao ya uchaguzi mkoani Mara si tu kwamba yamepunguza azma yao ya kisiasa kwa mara moja, lakini pia yameibua mjadala wa kitaifa kuhusu hatima ya wanasiasa wanaovuka ngazi kutoka upinzani kwenda chama tawala cha CCM. Katika jimbo la Tarime mjini, Esther Matiko ambaye aliwahi kuwa na ushawishi mkubwa chini ya Chadema, chama cha upinzani, alijikuta akimfuata kwa mbali mbunge wa sasa Michael Kembaki. Matiko alifanikiwa kura 196 pekee na kupata nafasi ya tatu, huku Kembaki akitawala kinyang'anyiro hicho kwa kupata takriban kura 1568. Upeo wa kushindwa uliakisi mitandao imara ya Kembaki ndani ya chama tawala cha CCM cha Samia Suluhu na mapambano ya Matiko ya kujenga msingi imara tangu ajiunge na chama hicho cha CCM. Takwimu hizo zimefasiriwa na baadhi ya wachambuzi wa siasa kuwa ni ishara tosha kwamba uaminifu wa kisiasa na uwepo wa muda mrefu katika jamii unashinda mabadiliko ya juu ya chama linapokuja suala la kupata uungwaji mkono wa ndani. Matokeo ya jimbo la Bunda mjini yalikuwa mabaya zaidi kwa Esther Bulaya mara baada ya kuonekana kuwa mmoja wa wanasiasa wanawake wa upinzani Chadema. Kuhama kwa Bulaya kwenda CCM sasa kuliambatana na matarajio makubwa na simulizi ya hadharani kwamba angepanda haraka ndani ya safu ya chama hicho. Hata hivyo, katika kura za mchujo alipata kura 625 pekee, huku akiangukia mbali zaidi ya kura 2545 za mpinzani wake Robert Maboto. Uongozi mkuu wa Maboto ulisisitiza uungwaji mkono wake ulioimarishwa na imani ya wanachama wa chama hicho katika uongozi wake. Kwa Bulaya, matokeo hayo sio tu yamevunja matarajio ya mara moja, bali pia yalizua maswali mazito kuhusu mwenendo wake wa kisiasa ndani ya CCM. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wameeleza kushindwa huku kama tahadhari kwa waasi wanaodhani kuwa kubadili vyama kunaleta mafanikio ya kisiasa kiotomatiki. Wengi wanaona matokeo kama adhabu ya kisiasa kwa wale wanaochukuliwa kuwa wametafuta mamlaka kupitia njia za mkato badala ya kujenga uaminifu na cheo na faili ya chama kipya. Wengine hata hivyo wanaona kuwa ni njia ya kujifunza, fursa kwa washiriki wapya wa CCM kama Bulaya na Matiko kujikita katika kujenga uhusiano wa muda mrefu ndani ya miundo mikubwa na yenye mizizi ya ndani ya chama cha CCM. Ujumbe kutoka kwa kura ya mchujo uko wazi, ambao ni uaminifu, ushirikishwaji wa jamii na uwepo endelevu katika mazingira ya kisiasa vinathaminiwa zaidi kuliko kubadili jina la kisiasa. Baada ya matokeo hayo, miitikio ya wananchi Tarime mjini na Bunda mjini ilifichua mchanganyiko tata wa kuridhika, mshangao na mashaka ya kisiasa. Mjini Tarime, baadhi ya wakazi walieleza kufarijika kwa aliyekuwa akishikilia nafasi hiyo Michael Kembaki kupata uteuzi huo kutokana na kujitokeza kwake mara kwa mara na kuitikia matatizo ya jamii na wakazi. Hata hivyo, wengine walikiri kushangazwa na jinsi Esther alivyoweza kushindwa kutokana na majukumu yake awali katika bunge.
Matiko.
Huko Bunda, wapiga kura waliomuunga mkono Robert Maboto walisherehekea ushindi wake kama uthibitisho wa uaminifu kama viongozi ambao wametembea na wananchi wao bega kwa bega, huku baadhi ya wakosoaji wa Bulaya wakimtuhumu kwa kubadili vyama kwa ajili ya kujinufaisha binafsi badala ya kufuata misingi ya kiitikadi. Katika maeneo bunge yote mawili, matokeo yalisisitiza ukweli kwamba mabadiliko ya utiifu wa kisiasa yanaweza kutazamwa kwa kutiliwa shaka isipokuwa yakiambatana na kazi inayoonekana mashinani. Vyombo vya habari vya kitaifa vilipokea habari hiyo haraka na kuitunga kama pigo kubwa kwa matarajio ya waasi wa juu kutoka kwa upinzani ama chama.
Cha Chadema. Vichwa vya habari vilisisitiza hali ya ishara ya kushindwa, vikionyesha kama ukumbusho kwamba mchakato wa uteuzi wa CCM unaweza kuwa kujadiliwa kama matokeo yaliyoonyesha upinzani wa wapiga kura kwa hatua nyemelezi za kisiasa au tu nguvu ya mitandao ya ndani ya walio madarakani. Katika mitandao ya kijamii, wafuasi wa Chadema walitumia matokeo hayo kama kichocheo, wakimdhihaki Bulaya na Matiko kwa kutekeleza mizizi yao, huku wafuasi wa CCM wakipiga kura za mchujo zilionyesha tabia ya kidemokrasia ya chama hicho. Habari hii iliyoenea ilikuza mazungumzo ya kitaifa kuhusu uaminifu wa kisiasa, uhalali wa ngazi ya chini na changamoto zinazowakabili waasi wanaotaka kujijenga upya ndani ya chama tawala. Kwa sasa, mustakabali wa kisiasa wa wanawake wote wawili ndani ya CCM unaonekana kutokuwa na uhakika. Wanachama wa chama na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasubiri kuona iwapo majina yataonekana katika orodha ya mwisho wa wagombea walioidhinishwa kwa uchaguzi mkuu ujao. Hata wakiachwa, wote wawili bado wana fursa ya kufuata njia mbadala za kisiasa, iwe kwa kuendelea kutumikia chama katika nyadhifa zisizo za kuchaguliwa au kwa kutathmini upya mikakati yao ya muda mrefu ya kisiasa. Kushindwa kunaweza kuwa kikwazo, lakini katika mazingira mahiri ya kisiasa ya Tanzania, nyakati kama hizo mara nyingi huashiria mwanzo wa sura tofauti au mpya badala ya mwisho wa taaluma. Mtazamaji, tukisonga mbele, mustakabali wa kisiasa wa Esther Bulaya na Esther Matiko bado haujulikani tangu waweze kukimbia Chadema na kuingia CCM na hatimaye kuanguka, wakati wote wawili wakibaki na chaguo la kuchagia CCM katika nyadhifa nyingine. Kushindwa kwenye kura za mchujo kunapunguza kwa kiasi kikubwa njia yao ya kuchaguliwa tena katika uchaguzi mkuu ujao. Wachambuzi wanaona kuwa kurudi nyuma kunaweza kuwalazimisha kufikiria upya mikakati yao ya kisiasa, kujenga upya imani na wanachama wa chama hicho na kuungana tena na mitandao ya mashinani ikiwa wanatarajia kurejea tena. Kwa CCM, kipindi hiki kinatumika kama kielelezo cha ushindani wake wa ndani na tahadhari kwa wageni wanaodharau changamoto ya kupata uteuzi katika mazingira ya kisiasa ya muda mrefu.
Wake wa ndani.
Wakati nchi hii ya Tanzania inapokaribia uchaguzi mkuu, hadithi ya Bulaya na Matiko ya Esther Bulaya na Esther Matiko itabaki kuwa gumzo kubwa, ikiashiria dau kubwa, uaminifu unaobadilika, hali isiyotabirika ya kisiasa ya Tanzania.
Ka.
Mtazamaji, ni hayo ambayo nimekuandalia sasa hivi nikitamatisha habari ama ripoti hizi. Ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na habari hizi. Je, unadhani hii ni karma ama je, unadhani ni vyema wameweza kuanguka, au je, unadhani ya kwamba CCM haikufanya vyema kuwaangusha wageni hawa waliotoka Chadema? Na kuachia uwanja huu wa comment section uweze kunijuza maoni yako. Vile vile mtazamaji, na kukumbusha tena na tena uweze kubonyeza alama ya like, kisha ubonyeze neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii upande wa kulia. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwetu, na vile vile itakuwa umenisaidia kwa sana. Vile vile utakuwa wa kwanza kupokea ujumbe kupitia simu yako kila wakati habari mpya zitaweza kuchipuka iwapo utasubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Na mtazamaji, nikitamatisha habari hizi kabisa, ningekuomba uweze kubonyeza box hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya ambazo zina trend na kuchipuka sasa hivi katika mitandao ya kijamii.